Kwa majina naitwa Pawa Jilala Ngula, kaka mkuu wa shule hii kwa wanafunzi.
Very good.
Nasoma kidato cha pili. Kwanza kabisa nakushukuru mbunge kwa kutembelea shuleni kwetu. Na ningeweza umetusaidia sana kutupatia walimu kwenye shule yetu, wameweza kujitolea. Ningependa wapambanie kwa kitu chochote kwa kutusaidia sisi kusoma, kwa sababu wanatusaidia sana. Ndio.
I say, niongea point eh? Anasema tuwasaidie walimu wanaojitolea chochote ete? Kwa sababu wanawasaidia nyie.
Naitwa Noelia Cosmas Gideon, ninasoma form 1. Mimi ombi langu katika shule yetu, ningeomba tuongezewe walimu kwa sababu walimu walioajiriwa ni wachache na walimu wanaojitolea changamoto nyingi kutokana na wanafunzi. Wazazi wameambiwa watoe michango, wazazi wengine wana sita sita. Kwa hiyo walimu wanakosa motisha kama kaka mkuu alivyosema kwamba tuwape, tunakuomba Mheshimiwa mbunge wasaidie walimu wetu hata kwa chochote kile ili kuwafariji, lakini ungetuongezea walimu tungeona inafaa zaidi.
Mheshimiwa diwani akasema twende ukasalimie watoto wa sekondari ya Namalaji, lakini ukaone na fedha ambazo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametupa katika kata yetu Totowe, na tumejenga madarasa. Kuna nguvu za wananchi hapa, madarasa kama mawili matatu na madarasa mengine 6, milioni 100 zimekuja hapa kwa ajili ya kujenga. Lakini Mama Samia Suluhu Hassan anawapenda sana, akasema watoto wangu wanasoma kule Mpona, Totowe sekondari kule, wanatembea kwa miguu kutoka na Mambo, kutoka Kazundu, kutoka Totowe mpaka na Aliongo, wanatembea kwa miguu mpaka Mpona kusoma sekondari. Mheshimiwa diwani wenu akaomba serikali tujenge shule hapa karibu. Hapo natembea tu kwa miguu, si ndio jamani eh? Ndio. Pigieni makofi diwani. Hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kutupatia milioni 100 kama mnavyoona. Na mimi nimefika leo hapa, Mheshimiwa diwani ameniomba na mwalimu mkuu ameniomba maabara ili muweze kusoma masomo ya sayansi vizuri, si ndio eh? Ndio. Shule haina maabara, na mimi niwahakikishieni, mimi sio muongo, tutajenga maabara hapa. Ndio. Tutajenga miundombinu vizuri, na mimi kama mbunge naamua kuwasaidia walimu wenu ili wawe na moyo wa kufundisha, sawa eh? Ndio. Kila mzazi unatoa shilingi ngapi ngapi?
6,000.
Kuchanga. Sasa ile hela nasikia inatosha kidogo, nyingine haitoshi. Mimi nimeamua kutoa shilingi 330,000 kila mwezi wagawane. Nitatoa shilingi 330,000 kwa sababu walimu wako 11 watagawana shilingi 30,000 na 30,000, angalau wapate sabuni kwa sababu wanajitolea wanaposubiri ajira za serikali. Lakini ili ni yangu wawafundishe nyie ambao ni shule mpya, walimu watatu ndio wameajiriwa na serikali na walimu 11 wanajitolea, na ni vijana wetu wa maeneo haya tu na Mambo na Totowe, Mpona, wanakuja kujiajiri wenyewe kuwatafutia na nyie muweze kufaulu mitihani. Hata mimi nimesoma katika mfumo huo huo. Kwa hiyo mimi kila tarehe 30 nitakuwa namrushia diwani 330,000 na yeye diwani anampa mkuu wa shule ili mkuu wa shule aweze kuwapa kila mwalimu mchango wa mbunge shilingi ngapi? 30. Jamani, nimefanya sijafanya? Umefanya! Ili walimu waweze kupata moyo na nguvu ya kufanya kazi. Lakini lingine, naomba nijitolee kuwanunulia photocopy. Mmeelewa maana photocopy? Ndio. Hamuielewi. Hii photocopy itawafanya walimu wanatunga mitihani mara kwa mara na kabla umeme hata ujaja, lakini photocopy itakaa kule kwa weo, mkuu wa shule atakuwa anatoa mitihani pale, ataitunza vizuri. Lakini kwa sababu naenda kuongea na watu wa TANESCO kesho, unaweza shangaa tukapata nguzo haraka umeme ukaja hata kabla ya photocopy, kwa sababu photocopy itatoa mwezi wa 11 au wa 12. Nimeelewa kae? Ndio. Kwa nitaingiza hela kwenye akaunti ya shule shilingi milioni 3 waweze kununua photocopy mpya kwa ajili ya kutoa durufu kwa ajili ya mitihani. Walimu tunaelewana eh? Kwa leo walimu nimewapa kaposho hako na nimewapa na photocopy. Na umeme ni lazima umeme uje hapo, sio amri. Ni nini jamani? Lazima. Lazima. Ila ni mimi tuna mheshimiwa diwani tutafuatilia tupate transformer na nguzo kama 4 hapa zije paka shuleni. Haleluya.
Ndugu zangu, kwa niaba ya wazazi wa kata Totowe, kama nilivyokuomba Mheshimiwa mbunge, Kweli shule hii imeanza tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka huu. Nilikuwa nahangaika sana mheshimiwa. Ilikuwa ikifika Ijumaa watoto hao walikuwa kama manamba. Walikuwa wakitembea kama kilomita 17 toka Mpona kuja hivyo, wana mizigo. Ikifika tena Jumapili jioni wanafunga tena mizigo kwenda Mpona. Kwa hiyo ilikuwa inanipa shida sana. Lakini leo Mungu amenisaidia, watoto tumewarudisha form 2, form 3 wako hapa. Kwa hiyo ndio maana nimeomba mheshimiwa mpaka mfike hapa angalau uangalie hali ndio hii. Umejionea mwenyewe kuliko ningekwambia pale usingeamini kwamba kuna wanafunzi na usingeamini kwamba kuna walimu. Na hao walimu mheshimiwa mbunge niliwaita vijana wangu hapa, nikawaita nikakaa nao shuleni, nikaomba kama nikawakabidhi kwamba shule hii ni ya kwetu na watoto ni wa kwetu, naomba mnisaidie. Na ndio maana mpaka leo ninao.
Nashukuru sana.
Japo changamoto zipo nyingi nyingi za kama alivyosema wanafunzi hapa, ulipaji wa ada hizo, kwa kweli nahangaika nao hivyo hivyo. Nikipata kidogo ndio maana tunawasaidia.
Sawa sawa.
Kwa haya ambayo umesema mheshimiwa mbunge, nakushukuru sana.
Asante sana.